Wana stori nataka niwape. Lete story. Wana stori nataka niwasimulie. Lete story. Wana stori nataka niwape. Lete story. Mohamed ni mtoto wa pekee. Lete story. Na wengine wote ni wa kike. Lete story. Alipata kazi ya polisi. Lete story. Na mafunzo chuo cha CCP. Lete story. Hizo ni kazi za polisi. Lete story. Na makao makuu ya Field Force. Lete story. Ametoka safari ya mbali. Lete story. Akapanda boti sio gari. Lete story. Safari ya Mafia mpaka Dizim. Lete story. Yote kwa kazi ya jeshi. Lete story. Maisha yake akiwa Ukonga.
Kanene Ukonga.
Lete story. Mdogo mdogo maisha yanasonga. Lete story. Akipata posho yote nao. Lete story. Akamselele kwa Lete story. Akaja kapata laana. Lete story. Kazi za pekee. Lete story. Kutwa jobu na mbele. Lete story. Kurupuka ameshachelewa. Lete story. Bunduki ya watu imepotea. Lete story. Hakuna wa kumtetea.
Ndani hapo. Tea.
Lete story. Ndio akaja kapata laana.
Lete
Ametoka safari ya mbali.
lete
Boti sio gari. Safari ya Mafia mpaka Dizim. Yote kwa kazi ya jeshi.
awi. We nina balile. Nina balile. We ngoma mwanangu nacheza mie.
Nacheza mie.
We sikiwa kambi nacheza mie.
Nacheza mie.
We oyo oyo.
Yangu ni Stewart Kiluswa, ni mkufunzi kutoka Chama cha Skauti Tanzania. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya uongozi. Haya ni mafunzo ya mwanzo wa viongozi kwa ajili ya viongozi wa vikundi. Vikundi hivi ni vya mashuleni, vikundi hivi ni vya mitaani, ni vikundi hivi vinakuwa kwenye taasisi mbalimbali. Haya mafunzo yanahusu skauti watu wazima wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao wanaweza kuwa ni skauti wa muda mrefu au ni watu wazima wapya ambao wanataka kufanya kazi za kuendesha vikundi vya skauti, yani kuwasaidia skauti wadogo kufanikisha mambo yao. Ni mafunzo muhimu sana. Kutokana na mafunzo haya tunategemea kwamba hawa watu wakihitimu watakwenda katika maeneo yao kuendeleza vikundi vilivyopo kama viongozi ama kuanzisha vikundi vipya na kuviendeleza. Nitoe wito kwa watu wengine wazima kwenye taasisi mbalimbali na zaidi zaidi mashuleni. Wakipata fursa ya kushiriki mafunzo kama haya wajitokeze kwa wingi wafanye, kwa sababu lengo la uskauti ni kuwajenga vijana wawe raia wema, vijana ambao wanaweza kujitosheleza, vijana waliojengeka kifikra, kimwili, kiakili, kijamii na kimtizamo. Tunataka vijana hao.
Kudra Ibrahim, nimetokea mkoa wa Pwani Mafia, nimeshiriki katika mafunzo ya PTC na nashukuru sana na nafurahi sana katika kujifunza mafunzo haya, na washauri wenzangu waweze na wenyewe kujitahidi kushiriki katika mafunzo kama haya yanapotokea, wanapopata fursa kama hizi.
Naitwa Abraham John, ni mwanafunzi wa skauti wilaya ya Mafia, pia ni kiongozi wa patrol hapa wilayani Mafia. Tupo kwenye mafunzo ya PTC takriban siku mbili sasa, na hitimisho lake litakuwa tarehe 4 ambayo ni Jumanne ya mwezi wa 6. Mafunzo haya yanatusaidia sisi vijana wenye umri zaidi ya miaka 18 na kuendelea. Yanatusaidia sisi ukakamavu, uweredi, yanatufanya sisi tuwe wakakamavu. Mafunzo haya yanatuchagua sisi tuwasaidie au tuwaongoze wale scout ambao hawajapitia kozi hii. Na washauri nyinyi vijana au viongozi, wanafunzi, watu wa rika zote kujiunga na chama cha scout, na pale inapotokea nafasi ya masomo au mafunzo, basi naomba mjumuike nasi. Asanteni.
Mtazamaji, kwa majina naitwa Mchande Ahmad Abdallah, ni mzaliwa wa wilaya ya Mafia, ni patrol leader wa group la Fox, pia ni MP Scout wa wilaya ya Mafia and LG MG wa Mgambo 2023. Pia nimefurahi kwa hii kambi ya PTC iliyowekwa. Kuna mengi niliyoyapata ambayo hapo nyuma nilikuwa sina. Kuna vifungo vya kamba ambavyo nilikuwa sivifahamu vya kijeshi, Ndivyo nimepata kuvifahamu, kuongeza na kile nilichokuwa nacho, najivunia sana. Pia tumepata wenyeji wa kujenga makambi ambapo tulikuwa hatuna ufahamu zaidi ya kujenga banda ambayo itakuwa ni nyumba ya kukamilisha vitu vyote na mtu ukakaa kama mazingira yako nyumbani. Ila kwa sasa tunashukuru tumeweza na maisha yanaendelea, tumeyazoea mazingira yamekuwa ni rafiki kwetu. Pia tunajiamini kwa mazingira tuliokuwepo kwa sababu tuna ulinzi wa kutosha tuliojiwekea sisi wenyewe na tumeamini kwa kuwa tumeyachagua sisi wenyewe. Ila ni shukrani zangu kubwa sana kwa viongozi wote ambao wamefuatilia hili zoezi la PTC kuja wilayani kwetu Mafia. Maana ni kwa mara ya kwanza na ni ndoto sana, ni ya kipekee.
Kwa majina naitwa Bakari Amri Kasim, ni mzaliwa wa wilaya Rufiji, lakini kwa sasa ni mkazi wa wilaya ya Mafia. Nina umri takribani ya miaka 28. Ni kiongozi wa skauti ndani ya wilaya ya Mafia mwenye ngazi ya GSCL. Nashukuru sana viongozi mbalimbali, lakini na wapongeza vijana waliojitokeza kuja kujifunza katika hii kozi ya PTC ambayo imeweza kuwajenga kimawazo, kiudugu, urafiki na vitu vingi ambavyo wameweza kuviingiza kwenye hii kambi. Nashukuru wakufunzi wetu waliokuja kuwaendeleza vijana au kutuendeleza kwa ujumla. Wametupatia mafunzo mazuri, wamewajenga vijana katika imani zote, lakini pia wamewafungua vijana macho au masikio ya kuangalia fursa zipo ndani au zilizokuwepo ndani ya chama, lakini wamewajengea uzalendo mkubwa sana ndani ya chama. Lakini pongezi tuzitoe kwa viongozi ambao wametuunga mkono kwa hali na mali, wameunga mkono chama cha skauti na bado ndio walezi wetu katika ngazi ya wilaya. Naweza kumpongeza kamishna wa skauti wilaya ya Mafia, lakini pongezi kwa naibu kamishna wilaya ya Mafia, lakini tunampongeza mkuu wetu wa wilaya ya Mafia ambaye ndio mlezi wa chama cha skauti kiwilaya, ndugu Aziza Mwakisongo. Yeye ndio ameweza kutusaidia na kutupa kampani kubwa ya vijana wake kwamba tuendeleze hii kambi, na bado tupo na ushirikiano wake na tunauona ushirikiano wake na tunapenda kazi yake. Tunaomba Mungu ampe maisha marefu. Lakini shukrani tunazipeleka kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa yeye ndio mlezi wetu pekee wa kitaifa, kwa maana ndio mlezi wetu wa skauti kitaifa. Lakini tunatoa shukrani zetu, aendelee kukilea Chama cha Mapinduzi, aendelee kukilea chama cha skauti. Pale tu tutapokuwa tuna changamoto, basi aweze kutusaidia ili tuweze vijana kusogea mbele. Lakini pia tunaomba fursa za nafasi pale endapo zikatokea za jeshi kwa wale ambao waliotimiza vigezo. Asanteni sana.
Ay soja.
Ay soja.
Ay.
Ay soja.
Anakuja. Komanda. Anakuja. Komanda. Anakuja.
Patro. We mama. We mama.
Sema patro gani
We mama.
Jeshi mama sikivu.
We mama.
Napambana sana na uvumilivu.
We mama.
Tena nepo siku nitakula mbivu.
We mama.
Mama katika hii dunia mama.
Tuimba wimbo wa taifa. Mungu ibariki Afrika. Wote salute. Mungu
ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake Kwa waume na watoto, Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Wote upande. Patrol leader wa Soil, kipindi kwa sala.
Yes sir. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, asante kwa kutuweka mpaka muda huu tukiwa na nguvu, tukiwa wenye furaha. Tunaomba utuongoze katika mazoezi yetu. Tunaomba utusimamie katika kila jambo tunaloenda kulifanya. Tunaomba utuongoze. Amen.
Sawa. Patrol leader songa hapa.
Upande. Go sawa. Fox Patrol.
Upande.
Tumeshakamilisha.
Musa.
Go pande.
Paka patrol.
Go stop. Go pande. Go stop. Soil Patrol.
Sasa hapa hii patrol mna mko sita, huku mko watano, huku mko watano, sio?
Yes sir.
Wewe wa mwisho hapo watano.
Haraka haraka hiyo.
Fox Patrol. Tumeshakamilisha.
Paka patrol. Tumekamilisha.
Soil Patrol. Tumekamilisha.
Hapo umedaka mara mbili wewe? Ah. Hapa ngoma draw.
Warudie tena. Haraka haraka hiyo, ukichelewa ndio umemharibia mwenzio.
Wewe kidaka tu unainama. Hiyo nyuma anarudisha mara mbili. Hiyo ya pili hiyo.
Guse.
Wewe tulia sasa. Masudi hiyo.
Guse.
Haya wewe.
Paka patrol tushakamilisha.
Fox Patrol.
Soil Patrol tumekamilisha.
Paka patrol washindi mara ya kwanza. Tayari.
Narudia tena hiyo.
Mara ya mwisho.
Haraka haraka wewe.
Twende.
Haraka haraka hiyo. Inaondoka hiyo. Inaondoka.
Soil Patrol tumekamilisha.
Fox Patrol.
Paka patrol tumekamilisha.
Soil Patrol.
Sasa hapa washindi ni paka na soil kwa sababu matatu mara tatu, sio?
Yes sir.
Soil na paka ndio washindi. Nyinyi hapa geukieni huku. Za uchoyo hizo. Asante, asante sana, asante kabisa. Za nguvu. Maana mnakuwa mna wivu. Wivu sio tabia nzuri. Akishinda mwenzio mpongeze, na wewe siku nyingine unafanya vizuri zaidi kuliko yeye. 1 2 3.
Asante. Asante sana. Asante kabisa.
Asante.